For the first time na watembelea, nilikutana na mama mmoja ana miaka kama 60. Yule mama alikuwa hali yake haikuwa nzuri na alikuwa anapasua mawe. Kwa hiyo the way jinsi nilivyomuelezea, akaniambia kwa siku anapasua ndoo zikizidi sana ni 7 mpaka 10. Siku hiyo amefanya sana kazi. Lakini ndoo moja anaiuza kwa 300. Kwa maana kwa siku akifanya sana kazi amepata 2500. 3000 ni siku ambayo amefanya sana kazi na hawezi kuvuka hapo kwenye ndoo 10. Kwa hiyo nikajaribu tu kujiuliza kwa hali ya kawaida, 3000 alafu ni mama ana watoto 7. Licha ya kwamba ana watoto 7, ana familia, anahitaji kula, anahitaji matumizi mengine. 3000 kwa siku inasaidia nini? Inamsaidia nini? Kwa hiyo kiukweli nililichukulia kwa namna ya tofauti na lilinigusa. Na baada ya kutoka pale nikajaribu kuwashirikisha wadau na marafiki ili tujue namna gani tunaweza kuwasaidia.
Mimi pale naishi kwenye kibanda changu, lakini kibanda cha udongo.
Watoto wako wana umri gani?
Wangu wakubwa, mmoja ana miaka 30 na yeye uwezo hana, naye anafanya kazi hii, anagonga mawe. Mwingine ana miaka 25, mwingine 38.
Una watoto wakubwa?
Watoto wakubwa, lakini hali mbaya, ingekuwa maisha mazuri.
Honestly, mara ya kwanza ninawaona before kuwauliza maswali, nilikuwa ninajua ni wanafanya tu kazi zao na wanapata at least cha kuweza kuwasaidia hata kunywa maziwa, kwa sababu ile vumbi inawaathiri. Na sikuwa najua kama ni changamoto sana wanaipata, kwa sababu nilidhani sehemu nyingine labda kama mtu anapitia sana changamoto anaachana na hiyo kazi alafu anatafuta nyingine. Lakini baada ya kukutana nao ndo nilizielewa changamoto kwa undani zaidi. Ila before nilikuwa ninajiuliza tu lile vumbi, na hawavai mask, hawavai chochote, wanapasua na ni vumbi kali sana. Kwa hiyo ikanifanya nifikirie mara mbili mbili jinsi gani wanatibu hali zao kutokana na ile vumbi. Na nimekuja kugundua kwamba wamekuwa pale wakifanya kazi kwa muda mrefu, lakini hawana mabadiliko yoyote kwenye maisha na wanaishi hivyo hivyo kwa tabu. Ni kama watu ambao wameshakata tamaa, wameshajizoesha kwamba hivyo, yani kwamba hawajui, hawawezi kushika kikubwa, lakini pia wameshajizoesha kwamba yale ndo maisha yao. Lakini pia hata nilivyouliza matarajio yao hawakuyaongea kwa ukubwa, kwa sababu tayari wameshazoea kwa udogo. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo niliweza kuvisikia kutoka kwao. Wito wangu kwa wananchi na ombi langu kubwa kwa wananchi kusaidiana na mimi katika kuhakikisha hao wamama wanapata at least maendeleo au wanatoka kwenye hali ambayo waliopo sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia kuna mwingine anasema yeye mapafu yake yameshajaa vumbi. Hata kama yamejaa vumbi bado anafanya kazi, hata kama anakohoa bado anafanya kazi, kwa sababu hana tegemezi jingine. Lakini pia changamoto nyingine kubwa ni bima ya afya. Mimi ninaona tu kwa chochote ambacho mtu atakachokuwa amejaliwa, tunaweza tukawashika mkono familia zao, tukawashika mkono wao kiafya, hata kiuchumi, kwa vyovyote ambavyo tutakuwa tumejaliwa. Yeah, siwezi, sitamani au siwiwi ku mention kwamba mtu anatakiwa kutoa nini. Hapana, lakini according to what I've been saying, kile ambacho mimi nimetoka kukiongea, kila mtu ana uwezo wake na anaweza akajua ni namna gani anaweza kusupport hii. Kwa sasa hivi mimi ninachokifanya, ninazungumza na wadau Na tunataka kuungana. I mean, nina idadi ya watu wachache ambao tunajaribu kutengeneza kitu cha pamoja ambacho kinaweza kikawasogeza pia watu wengine karibu. Mimi kama mimi sintaweza, lakini tukiungana na wengine. Kwa hiyo namna ya wao kutufikia, nina namba za simu 0622689549. Hizo unaweza ukafanya mawasiliano nami na unaweza ukajua namna gani ya kufanya. Tunaweza kujadili namna gani tunaweza kufanya. Haijalishi uko na hali gani, lakini 2000 au 3000 ambayo unaiona si kitu, kuna mtu anaifanyia kazi kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 12 jioni ili mradi apate chochote kitu. Kwa hiyo inabidi tuthamini, tuwajali, tuwapende, tuwasupport na kuwatengenezea at least maisha mazuri au maisha ambayo wanaweza kusurvive na kuishi kwa amani na upendo na afya njema.